Za wakati huu?
Salama, habari yako?
Nzuri, unaendeleaje?
Yeah, pole na kazi bwana.
Nashukuru, pole na wewe.
Dokta, naongea na Salum.
Karibu Salum.
Asante. Nilikuwa nahitaji mpenzi bwana.
No, Salum, wewe una miaka mingapi?
Miaka 35 dokta wangu.
Unafanya kazi gani?
Afanya kazi ya karoti, ya kung'oa karoti, napeleka kaushi, kocha osha karoti ya tangia nadhani unaifahamu. Kwa hapa sasa ninavyoongea na wewe niko shambani nang'oa karoti ili baadaye nipeleke kaushi.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ilikuwa na mke kabisa, lakini tukuja kushindana maana mwenzangu alikuwa sio mkweli. Ni mwaka jana yeye nadhani nilikupigia, lakini hatukuelewana vizuri, nikajaribu kumtazama kwa sababu hatukuelewana vizuri. Nikasema nimrudie bana mwenzangu ili nijue na yeye maoni yake nini, maana tulikuwa tunafanya kazi yote, kumbe mwenzangu amenunua kiwanja pembeni, baadaye akaja akajenga. Nimekuja kugundua hilo swala, mimi nikaamua kuachana naye tangia mwaka jana.
Yaani ulikuwa unaishi naye alafu akanunua kiwanja akajenga na mpo wote na wewe hujui.
Bila kujua mimi, lakini sasa mimi sinijua tu huyu ni mke wangu, kwa hiyo hamna shida. Alikuwa akiniambia kama ni matumizi natoa kawaida, ananiambia na changamoto hii, kumbe ni changamoto zake alikuwa anazitumia kununua kiwanja. Changamoto hiyo zingine hivyo hivyo, mwisho akaja akajenga. Sasa nilikuwa naye na mtoto mmoja. Baadaye nimekuja tu baada ya kugundua yote, mimi nikaamua tu kumwachia kila kitu hapo, maana nikajua hata nikigawana vitu au tukienda mbali inakuwa sio hata vitu kama nimeacha ni vya mtoto. Kwa hiyo niamua tu kuachana naye, mimi nikaanza maisha yangu mwenyewe baada ya kugundua mwenzangu sio mkweli na hivi vitu alivyofanya bila kunishirikisha, nikaona haina haja.
Alijenga maeneo gani?
Tumejenga au maji ya chai.
Na nyie mlikuwa mnaishi wapi?
Sisi tulikuwa tunaishi mjini hapo kona Eto.
Ni kwamba mlikuwa hampendani mpaka yeye kuamua kufanya hivyo, ama sababu ni nini hasa?
Hivi ajabu sasa, unajua wenzetu hata akawa anasema anakupenda kumbe anaigiza. Maana nilikuwa sasa sianze kaja akarudi, kaja akarudi, nimekuja kuanza baada ya kuachana naye. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya TZ. Kufanya vitu vyote hivyo, baadaye sasa nilipokuona ana mwenzangu sio anaigiza kama ananipenda kama anipenda, ameonekana mimi kimaslahi. Akaenda tu sasa nikaacha kazi ya TZ, nikaanza kazi ya karoti ambayo nimekuambia sasa hivi niko nayo.
Kwa hiyo kumbe alikuwa anajenga na nyie mliwahi kununua kiwanja kwenu nyinyi wawili?
Hapana. Hapana. Yaani vitu vyote mimi hakunishirikisha.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Maana mimi nilikuwa yeye anafanya kazi sokoni.
Na matumizi alikuwa anatoa.
Mimi matumizi naacha kawaida. Pesa ambacho nilifanya mimi ndio kitu ambacho kitu sipendaki kukagua hela ya mwanamke au kumuuliza amepata shilingi ngapi, hicho ni kitu toka nacho. Mimi najua tu kama siku nimetingwa mwenzangu atanisaidia basi. Lakini kusema hii tumepata shilingi ngapi tu.
Na alikuwa anakusaidia. Na ukitingwa alikuwa anakusaidia.
Asema matumizi tu madogo madogo ya nyumbani, tunajua mwisho wa mwezi kwa zetu unakuta ni ngumu hata kule. Sasa tunakuta vitu vingine alikuwa ananisaidia, vingine ndio hivyo ni na kunakuta labda kama saa nyingine na yeye naenda hata kwa jamaa anambia sasa nikopea hapa hata 30,000, nikopea 30,000 na mwachia, tunamwambia hii hapa siku kadhaa mpaka isogelea hata mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mimi hapo kuhusu masuala hapo nyumbani matumizi na nini nilikuwa sijali, nilikuwa sipendi kabisa yani mtoto akose kitu hapo nyumbani. Sasa hiyo ndio hapo nilipokosea mpaka mwenzangu akafanya yote hayo. Yaani hata sikuelewa, yani kwa nini nikijua yote nikitaka kujaji sana nitaumia kwa sababu mwenzangu ameshafanya kila kitu bila kushirikishwa, nitaumia sana. Bora hata hapa nipige moyo konde ni mambo yako mengine.
Kwa nini usingeamua kwamba kama umefahamu basi tu muendelee, au yeye ndiye alilazimisha muachane?
Sasa baada ya kufanya vitu vyote hivyo, yeye akasema bwana, kama unaona labda kama mimi kuna vitu navifanya sikushirikishi. Yeye alivyotumia kigezo alisema nyumba ni ya ndugu yangu sio ya kwangu. Lakini sasa baada ya kufanya uchunguzi nikakuta hiyo hati na jina lake na ndugu zake.
Kwa hiyo walishirikiana mpaka na ndugu zake.
Sasa mimi baada ya kuona Ndugu zake alikuwa anatoka usiku nakuja usiku, nakuta kama mwingine niko ofu, nikulala tu, yani hamna labda nifanye mambo mengine huko hamna. Sasa unakuta daktari wangu kama umetoka usiku unakuja leo ndo ofu. Sasa ile ofu nitakuwa uitumie uingie jioni. Sasa mambo mengi labda alitumie hiyo fursa kwa sababu alijua muda wangu mimi ni mdogo.
Yeye ni mtu wa wapi?
Ni mtu wa Kondoa.
Kwa hiyo ndugu zake ndio walisaini mpaka hiyo nani kama mashahidi.
Ndio.
Na sasa hivi hapa maisha yake yapoje?
Mimi hata sijafuatilia tena, sikutaka kufuatilia, ila tu aga naongea naye kuhusu masuala ya mtoto basi.
Kwa mtoto wangu ana shida, ananiambia mtoto na hichi na hichi hamna, kumtumia hela, mimi napata mambo yangu naye anapata mambo yake.
Anaishi kwenye ile nyumba au bado hajami?
Sasa ndugu zangu, mimi sikutaka kufuatilia sana, maana najua nikifuatilia sana tunajua sisi wanaume wako unaweza kuvumilia baadaye ukaja ukafanya kitu ambacho kujilaumu baadaye. Maana ukafuatilia mpaka anapoishi, baadaye tena ukaja ukafanya kitu maamuzi ambayo sio, lakini kwa sababu na wao kwa jana bila kujua hiyo nyumba ikoje na imekaaje, nahisi kama vile na amani. Doctor.
Pole sana.
Asante doctor.
Ndio hivyo nitakiwa ujifunze sasa. Najua mara nyingi nawaambia matatizo yanapotokea kwenye maisha yetu usiyapuuzie baada ya kupita.
Ndio.
Lakini yakumbuke si ili yakuumize.
Ni kweli.
Lakini yakumbuke ili usije ukaingia tena kwenye huo mtego.
Hata dokta wenzetu hao utawaaminia kama ndio hivyo, tunaweza kusema huyu hapa naye atakuwa mwaminifu. Ndio hivyo naye akaja akawa hivyo hivyo.
Ndio maana nakwambia yalishia kukuta.
Ndio.
Basi jitahidi yasikukute tena. Sasa usipokaa na kutafakari njia alizozitumia huyo mwanamke mpaka kufikia hapo, kuna siku tena litatokea kwako na utaona una bahati mbaya.
Dokta, hamna shida, lakini ndio ndio
Matatizo yanapotokea kwenye maisha
ndio
yana sababu.
ndio
Na historia niliwaambia zipo si ili zituumize, lakini historia zipo ili kutufanya tusifanye tena kama hayo yaliyopita.
ndio
Lakini wewe ukaishi kwenye maisha ya kwamba sipaswi nikumbuke kwa kigezo cha kwamba nitaumia, ipo siku yawezekana ulikosea, na ndio maana mpaka akawa na ubavu wa kufanya hivyo.
ndio ni kweli.
Mwisho wa siku ukapata mwingine mwenye tabia kama yake, akashirikiana na ndugu zake, yawezekana una hela akakufilisi. Kwa hiyo huwezi ukamwamini mtu kwa sababu hujui anafikiria nini.
Kweli dokta. Ni kweli, huwezi jua kwa haraka akili ya mtu anawaza nini kichwani kwake.
Kwa hiyo lazima uwe makini kwa wakati wowote. Unajua ni kama safari ya kwenda mbinguni.
Ni kweli dokta.
Wakati mwingine inabidi tu ujiandae wakati wowote, kwa sababu haujui wakati utakapokufa.
Ndio dokta.
Haujui wakati utakapoondoka duniani. Lazima uishi na watu vizuri, uongee na watu vizuri, utengeneze marafiki, usitengeneze maadui. Kwa sababu haujui wakati wala saa.
Naam.
Haujui wakati.
Naam.